Hapo Zaburi 106. Hebu tusome kuanzia 1. Psalms 106 from verse 1.
Goocai Jehova, nĩgĩcokeriei Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nũũ ũngiuga mawĩko ma ũhoti ma Jehova amaithĩranie, atĩ aiguithie andũ ũkumio wake wothe? Gũkena-rĩ, nĩ arĩa marũmagia kĩhooto, arĩa mekaga maũndũ ma ũthingu mahinda mothe. Ĩ Jehova, ndirikana na wĩtĩkĩre wĩtĩkĩri ũrĩa ũtũũraga naguo harĩ kĩrĩndĩ gĩaku, ũng'ethere ũkĩnginyĩrie ũhonokio waku. Nĩgetha nduĩke wa gũkona athuurwo aku magaacĩire, rũrĩrĩ rũrũ rwaku ngenere gĩkeno kĩaruo. Igai rĩu rĩaku-rĩ, tũgakĩĩraha hamwe narĩo.
Bwana asifiwe. Haleluya! Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako, ili niuone wema wa wateule wako, nipate kuifurahia furaha ya taifa lako na kujisifu pamoja na watu wako. Tumetenda dhambi pamoja na baba zetu, tumetenda maovu, tumetenda ubaya. Bwana apewe sifa. Hadi tumshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele. Hakika fadhili za Bwana ni za milele. Na tena anarudi kusema, nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Kwamba ni mengi Bwana ametenda, ni makuu na ni mengi ambayo Mungu wetu Baba ametenda, na hakuna mtu anaweza simama aseme haya ndiyo yale matendo yote Mungu Baba ametenda, kwa kuwa ni mengi, hatuwezi kuyahesabu. Hata dakika hii kuna mema anatenda, hata dakika hiyo ingine jana pia kuna mengi mema ametenda, na hakuna mtu aweza simama na kuhubiri sifa zote zake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ni mingi. Na ndio unaona kila mtu husimama na kile huyo atashuhudia sio same na kile mwingine atashuhudia. Kile huyo atasema kuhusu Mungu sio sawa na kile mwingine atasema, sababu kila mmoja tumemuona kwa njia tofauti. Hatuwezi simama mtu mmoja na kuhubiri kila jambo ambalo Bwana ametenda, kwa kuwa ni mengi anatenda. Ati heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. E Bwana, unikumbuke mimi na kwa kibali ulionayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako, ili niuone wema wa wateule wako, nipate kuifurahia furaha ya taifa lako na kujisifu pamoja na watu wako. Bwana apewe sifa. Hakika Bwana ni mwema, ni mengi ametenda, na watu ambao ni wake wako na kibali spesheli ambao ni ya watu wake Mwenyezi Mungu. Hata tunapotoka na tunaporudi, kuna kibali iko pamoja nasi tukiwa kama watu wake Mwenyezi Mungu. Na hakika hata kuna mtu akikuangalia anatamani hiyo kibali ambao uko nayo. Bwana apewe sifa. Ati umesoma mpaka 6. Endelea.
Ithuĩ
Endelea kutoka 6.
nĩtũhĩtĩtie o ũndũ ũmwe na maithe maitũ, nĩ kwagana twaganĩte o na tũkamaramara. Maithe maitũ matiarũmbũirie maũndũ maku ma magegania marĩa wekĩte me Misiri, matiaririkanaga ũrĩa ũtugi waku waingĩhĩte, no nĩ kũhanda mahandire rũng'athio me rũtere-inĩ rwa iria, o Iria Itune. Nowe Tondũ wa rĩĩtwa rĩake akĩmahonokia, nĩgetha atũme ũhoti wake ũmenyeke. Agĩgĩkũma Iria Itune narĩo rĩkĩhũa, akĩmahĩtũkĩria o kũu kũriku o taarĩ werũ, akĩmahonokia guoko-inĩ kwa ũrĩa mũmaramari, gũkũũra akĩmakũũra akĩmaruta moko-inĩ ma thũ ciao. Namo maĩ makĩhumba acio maarĩ muku nao, gũtirĩ o na ũmwe watigarire. Hĩndĩ ĩyo magĩĩtĩkia uuge ũrĩa wake, magĩkĩmũinĩra makĩmũgooca. No rĩrĩ, mawĩko macio make magĩcoka o narua kũriganĩrwo nĩmo. Matigana kwĩetereria ũtaari wake ũmatongorie. No nĩ gũitĩka maitĩkire kũgĩa na athuri me kũrĩa werũ-inĩ, na kũgĩa na thuti me kũrĩa werũ-inĩ, makĩgereria Mũrungu kũu rwaga-inĩ, nake akĩmahe kĩrĩa maamwĩtagia, na ngoro ciao agĩcitonyia ũhĩnju.
Bwana asifiwe. Ati tumetenda dhambi pamoja na baba zetu, tumetenda maovu, tumefanya ubaya. Baba zetu katika Misri hawakufikiri matendo yako ya ajabu, hawakukumbuka wingi wa fadhili zako, wakaasi penye bahari, bahari ya Shamu. Bwana apewe sifa. Ati baba zetu katika Misri hawakufikiri matendo yako ya ajabu. Kwa hivyo kumbuka, Israel walipotolewa Misri, ili Bwana awatoe Misri, ni mambo makubwa ya ajabu alitenda kule Misri. Alifanya mambo makuu mpaka Farao akawachilia wana wa Israeli waondoke waende. Na hapa tunaona Daudi akinena akisema ati baba zetu katika Misri hawakufikiri matendo yako ya ajabu, hawakukumbuka wingi wa fadhili zako, wakaasi penye bahari, bahari ya Shamu. Kwa hivyo walipofika pale kwenye bahari ya Shamu walianza kuteta, wakishindwa kwa nini Musa amewaleta pale na hakuna njia kwa hiyo bahari. Walianza kuteta na pale wakasahau fadhili za Mwenyezi Mungu, wakasahau makubwa yale Mungu alikuwa amewatendea, kwa sababu aliwatoa Misri kwa mkono wake. Kwa hivyo ikafika wakati hata wakiwa safarini bado wanasahau fadhili za Mwenyezi Mungu. Ati baba zetu katika Misri hawakufikiri matendo yako ya ajabu, hawakukumbuka wingi wa fadhili zako, wakaasi penye bahari, bahari ya Shamu. Lakini akawaokoa kwa ajili ya jina lake, ayadhihirishe matendo yake makuu. Bwana apewe sifa. Akaikemea bahari ya Shamu ikakauka, akawaongoza vilindini kana kwamba ni uwanda. Bwana apewe sifa. Hata kama waliteta, hata kama walisahau matendo yake makuu pale katika bahari ya Shamu, sababu walikuwa wameshaanza ku give up, wakaanza kuteta, kwa nini wameletwa pale na hakuna njia, lakini akawaokoa kwa ajili ya jina lake. Hata kama wanateta, lakini bado akawaokoa kwa ajili ya jina lake, sababu jina lake lilikuwa pamoja nao. Ni Mungu aliye hai yuko pamoja nao. Yeye ndiye amewaokoa kutoka Misri. Hata mataifa mengi walikuwa wakijua wale ni watoto wa Mungu, ni Mungu anawaongoza, na kwa sababu ya jina lake anawaokoa, ili kuwe na shuhuda kila mahali ya kwamba Bwana ndiye anawaongoza. Ati lakini akawaokoa kwa ajili ya jina lake, ayadhihirishe matendo yake makuu. Akaikemea bahari ya Shamu ikakauka, akawaongoza vilindini kana kwamba ni uwanda. Kwa hivyo bahari ya Shamu ikakauka na wakapita pale katikati, hakuna maji wakanyagi maji. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana akakemea bahari na kukawa na njia, akawatengenezea njia mahali ya kukuwa na njia. Na bado ni watoto ambao wanateta, bado wanaenda wakiteta. Bwana apewe sifa. Lakini bado anawaokoa kwa sababu ya jina lake. Akawaokoa na mkono wa mtu aliyewachukia na kuwakomboa na mkono wa adui zao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akawaokoa kutokana na mkono wa mtu aliyewachukia. Farao aliwachukia. Farao na jeshi lake walijaribu kuwafikia, lakini Mungu akawaokoa na mkono wa yule aliyewachukia. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo hata kama Farao aliwachukia vipi, hata kama alikuwa na jeshi kubwa namna gani, hangeweza kuwafikia wana wa Mungu, hangegusa hata mmoja wao, kwa sababu ni Mungu aliwaokoa kutokana na mkono wa huyo ambaye aliwachukia. Bwana asifiwe. Na kuwakomboa na mkono wa adui zao. Kwa hivyo adui hata ajaribu nini, ni Mungu alikuwa anawaokoa. Sio kusema ati wana wa Israeli walikuwa ni watu wako na very sharp eyes, ama wako na nguvu, ama wako na silaha za kupigana na adui. Hapana, ni Mungu aliwapigania, ni yeye aliwaokoa kutokana na adui zao. Hata wawe sababu ukiwaangalia unaona hawakuwa perfect. Ni watu ambao kitu kidogo ilikuwa inafanya hata wasahau Mungu wao, hata wanasahau matendo yake ndani ya maisha yao, lakini bado anawaokoa, bado anawaongoza na kuwakomboa na mkono wa adui zao. Umesoma mpaka
Mpaka 19. Mpaka 15, sorry.
maji yakawafunika watesi wao, hakusalia hata mmoja wao. Ndipo walipoyaamini maneno yake, waliziimba sifa zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu kumbuka, Mungu alitengeza njia kwa bahari, wakapita katikati, na walipovuka, walipofika upande ule mwingine, adui nao wakafuata. Walipoingia pale, Mungu akaachilia maji ikaja na wakafa ndani ya maji. Bwana apewe sifa. Maji yakawafunika watesi wao, hakusalia hata mmoja wao. Ndipo waliamini maneno yake, waliziimba sifa zake. Wakaanza kuimba sifa za Mwenyezi Mungu, kwa sababu wameona amemaliza adui zao. Sasa wanaimba sifa zake. Anastahili, anaweza, maneno yake ni amini. Bwana asifiwe. Alisema atawaokoa na amewaokoa. Alisema atawatoa Misri na amewatoa Misri. Kile chote waliowaambia wamepata. Kwa hivyo maneno yake ni ya kweli. Wakafurahia na wakaimba sifa zake. Wakayasahau matendo yake kwa haraka. Hawakulingojea shauri lake. Bwana apewe sifa. Wakasahau matendo yake kwa haraka, hawakulingojea shauri lake. Kwa hivyo soon after wameona adui amemalizwa, tena wakasahau matendo ya Mungu. Na tunaambiwa kwamba walisahau kwa haraka, hawakungojea shauri lake. Amewatoa Misri na sasa hawamngojei awaongoze, hawamngoji shauri kutoka kwake Mwenyezi Mungu, na wamesahau yale mambo aliwatendea. Walitamani sana jangwani, wakamjaribu Mungu nyikani, akawapa walichomtaka, akawaondosha roho zao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakawa na kutamani kule jangwani, craving zao. Wakamjaribu Mungu nyikani, akawapa walichomtaka, akawaondosha roho zao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata nyikani aliwapatia ndio kile walitaka. Kumbuka walipolilia nyama walipewa, na zilipokuwa bado kwa shingo wengi wakafa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo bado walizidi kumjaribu, anawatendea, wanasahau, wanaanza kuteta tena, anawaokoa kwa sababu ya jina lake, tena wanasahau, wanaanza tena kuteta. Bwana apewe sifa. Yaani hawakumbuki yale mambo Mungu amewatendea. Hebu endelea 16.
Ningĩ makĩiguĩra Musa ũiru maikaire kũu iraro-inĩ, o na makĩiguĩra Harũni ũrĩa mwamũre nĩ Jehova. Thĩ ĩgĩkĩamũka ĩkĩmerũkia Dathani, thiritũ ĩyo ya Abiramu-rĩ, ĩkĩmakunĩkĩria. Na gĩkundi-inĩ kĩao hagĩakana mwaki, rũrĩrĩmbĩ rũgĩcina acio aganu magĩthira.
Bwana asifiwe. Ati wakamhusudu Musa matuoni na Haruni mtakatifu wa Bwana. They envied Moses. Bwana asifiwe. Na Haruni mtakatifu wa Bwana. Nchi ikapasuka, ikammeza Dathan, ikaufunika makutano wa Abiramu. Moto ukawaka katika makutano wao, miali yake ikawateketeza wabaya.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unaona bado hata waokolewe, hata wafanyiwe mema, bado walikuwa wanarudi nyuma. Bwana asifiwe. Hata Mungu awatendee na waone na macho yao, bado wanarudi nyuma. Hata Bwana atende in front of their eyes, wanaona maji ikifunika adui zao, lakini bado inafika mahali wanasahau. Mwanadamu, Bwana apewe sifa. Mwanadamu anasahau ni nini Mungu alimtendea. Anasahau nguvu ya Mungu, anasahau matendo ya Mungu, anasahau jinsi, anasahau hata yale maneno Mungu alikuwa amenena, ahadi za Mwenyezi Mungu wanasahau. Bwana asifiwe. Na sio tu kusahau hivi, ni kusahau kwa haraka, sababu si ati ni miaka ilikuwa imepita ndio wakasahau. Bwana asifiwe. Wanaweza kuwa na labda wale walitendewa hata siku nyingi hazijapita bado wamerudi nyuma. Mwanadamu kusahau haraka kile Mungu ametenda, mema ya Mwenyezi Mungu. Ati nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Ni nyingi, lakini angalia hawa watu walikuwa wanazisahau. Inafanyika wanasahau, wanaenda kwa the next step. Bwana asifiwe. As fast as ama ile wingi ya matendo yake Mwenyezi Mungu, nao wanaenda tu wakisahau kwa wingi. Bwana asifiwe. Wanatendewa vitu 10 hapo wameshasahau. Wanatendewa moja ya ajabu, wanafurahia kidogo, wanasifu kidogo, tena wanasahau. Bwana asifiwe. Mwanadamu kusahau yale Mungu anatenda, kusahau ni nini Bwana anatutendea. Sababu mara mingi tunaangalia dakika hii mambo imekaa vipi, dakika hii niko na nini, dakika hii nimekaa vipi, dakika hii nyumba yangu iko vipi. Mtu haangalii kutoka pale mwanzo mpaka hapa ni nini Bwana ametenda, kutoka pale nilipatikana mpaka dakika hii ni mambo ngapi Mungu amenitendea. Mara mingi tunaangalia dakika hii niko na kiu, dakika hii niko na njaa, dakika hii sina kazi. Bwana apewe sifa. Au dakika hii ninataka jambo fulani na sijapokezwa. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu ya hiyo wengi tunasahau matendo yake Mwenyezi Mungu. Tunasahau mambo mengi mema makuu ambayo Bwana ametenda katika maisha yetu. Hatuhesabu nini Bwana ametutendea, tunahesabu yale hatujatendewa. Bwana apewe sifa. Wengine wanahesabu hatuna maji ya kunywa, sina hii, sina kiatu kizuri kama cha mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni dakika hii na yale hatuna. Bwana apewe sifa. Badala ya kuangalia ni mangapi Bwana ametenda, makuu yale Mungu ametenda. Sababu tukianza kuhesabu yale Mungu ametenda, Bwana asifiwe, hatuwezi kusema yote. Bwana asifiwe. Masaa itaisha bado tukiyasema. Umeshaona kuna wakati ufika watu wanaanza kutoa ushuhuda mpaka wanaambiwa sasa kaeni chini ili tuendelee, tuende awamu nyingine, sababu haziishi. Watu wakifunguka na waanze kunena yale Bwana ametenda ni mengi. Bwana asifiwe. Na hata kusema hiyo yote tunahitaji masaa mengi sana, na hata tukiyasema hatujayasema yote. Bwana asifiwe. Unaweza simama umalize kutoa alafu kae chini useme hata nimekumbuka ingine. Hebu tuendelee.
Ageka mawĩko ma magegania thĩ ya Hamu. Sorry. Marĩ Horebu nĩ gũthondeka mathondekire gĩcaũ, makĩinamĩrĩra mũhianano wombĩtwo na mũũmbĩre wa gũtwekio. Magĩgĩkũũrania riri ũrĩa wao na kĩndũ gĩtuĩtwo ta ng'ombe ĩrĩaga nyeki. Makĩriganĩrwo nĩ Mũrungu mũhonokia wao, ũrĩa wekĩte maũndũ manene kũu Misiri. Ageka mawĩko ma magegania thĩ ĩyo ya Hamu, na ageka maũndũ marĩ itua-nda Iria-inĩ Itune. We agĩkiuga atĩ nĩekũmanina, guca Musa mũthurwo wake amũrũgamirie mbere hau harĩ mwanya, agarũre marũrũ make ndakae kũmonũha.
Bwana asifiwe. Walifanya ndama huko Horebu wakati walitengeneza the golden calf huko Horebu, yani hapo Sinai, wakiisujudia sanamu ya kuyeyuka. Wakaubadili utukufu wao kwa mfano wa ng'ombe mla majani. Wakamsahau Mungu Mwokozi wao aliyetenda makuu katika Misri.
Matendo ya ajabu katika nchi ya Hamu, mambo ya kutisha kwenye bahari ya Shamu. Bwana apewe sifa. Wakasahau. Na wakati huo kumbuka, Musa alipanda mlimani aende kupokea the Ten Commandments. Na alipokuwa kule juu, wana wa Israeli wakakaa muda mrefu mpaka ikafika mahali wakaanza kuwa impatient. Hajarudi, hawajui ni nini anafanya kule juu, hawajui kama amekufa ama kama yuko hai. Wakaanza kuwa impatient, na ikafika mahali sasa hata wakaanza kuteta, Musa amekaa sana, masiku zimeenda, yeye amekaa sana, hajarudi. Bwana asifiwe. Na pale wakaenda na wakafanya wakatengeneza the golden calf, wakafanya ndama huko Horebu, wakaisujudia sanamu ya kuyeyuka. Kwa hivyo sababu Musa hajarudi na amekaa siku nyingi kule mlimani, wasijue nini imemtendekea, hawana namna, hawajui waende wapi. Bwana asifiwe. Kumbuka hiyo safari yote kutoka Misri mpaka mahali walipo ni Mungu amewaleta. Bwana apewe sifa. Lakini imefika mahali wameshindwa nini imemtendekea Musa. Kuna wakati nilisikia mtu mmoja alikuwa anahubiri wakati mmoja akasema ati ilichukua wana wa Israeli siku moja tu kutoka Misri, lakini ikawachukua miaka mingi sana Misri kutoka ndani yao. Bwana apewe sifa. Ndio nilisikia mtu mmoja alisema vile akihubiri. Bwana asifiwe. Ati ilichukua miaka mingi Misri kutoka ndani yao. Sababu ndio ni kweli walikuwa wameshatoka Misri, lakini ndani yao bado walikuwa wanatamani yale wamewacha kule Misri. Bwana asifiwe. Sababu hata wakiwa njiani kuna wakati ilifika wakaanza kusema wanakumbuka zile vitunguu ambazo ziko Misri, wanakumbuka melons ambazo ziko kule. Bwana apewe sifa. Wanakumbuka yale mambo ambayo yako Misri. Nakumbuka wao wameshatolewa Misri. Kwa hivyo kile wanafaa kuwa wanaangalia ni Canaan, mahali Mungu anawapeleka. Bwana asifiwe. Bwana amewatoa Misri, amewaangaliza Canaan. Sasa ni Canaan wanaelekea. Na badala ya kuangalia Canaan, wengi walikuwa wanaangalia nini wamebakisha Misri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kama kuenda mbele, lakini bado wanaangalia kile wameacha kule nyuma. Bwana asifiwe. Bila kujua ya kwamba wakati Bwana anakuongoza, wakati unatembea katika njia zake Mwenyezi Mungu, sahau kile umeacha nyuma. Bwana asifiwe. Especially katika safari hii tunatembea tukiwa ndani ya Roho Mtakatifu. Sahau kile umeacha nyuma. Bwana apewe sifa. Sababu sasa ni Roho amekushika mkono akuongoze. Wacha kuangalia kile kiko nyuma. Bwana asifiwe. Kutembea ndani ya Roho Mtakatifu, tuache kuangalia vile mambo tulitenda pale zamani ama vile kulikuwa hapo zamani. Bwana asifiwe. Tuangalie nini Bwana anatufungulia mbele zetu. Na kumbuka ya kwamba kile tumewekewa mbele yetu sio kitu ambacho tumeshawaiona tena. Tondu ni maundu mega tutire tuona. Bwana asifiwe. Kile kiko mbele ni kizuri hata hatujawahi kiona tena. Kwa hivyo tusiangalie mbele tukitamani kuona kile tuliacha nyuma. Bwana asifiwe. Tuangalie mbele na tutamani kuona yale hata hatujayaona mbele hapo mbeleni. Bwana asifiwe. Na ndio unaona wengi hata wakati wanatembea na Roho Mtakatifu, badala ya kujiachilia aongoze, tunaenda nasi pia tukiangalia kule tumetoka. Bwana asifiwe. Sababu wengi wetu tumetolewa mahali na mahali. Umetolewa, mwingine alitolewa kwa baa, mwingine ametolewa mahali ambapo ni pabaya, mwingine alitolewa kutoka mahali fulani, mwingine alidanganywa. Kila mahali tumetoka. Bwana asifiwe. Naye akatuokoa kutoka kwa hiyo yote, akatuingiza katika wokovu wake. Sasa ni yeye anatuongoza. Ni yeye anatuongoza mahali yeye anataka kutuelekeza. Bwana asifiwe. Na wengi hata tukiwa katika hiyo safari bado tunaangalia kule tumetoka. Bwana asifiwe. Na unaona hawa wakati walikuwa na dakika chache wameachwa peke yao, wasijue wafanye nini. The first thing walianza kuangalia nyuma kule wametoka. Bwana asifiwe. Badala ya kungojea kusikia shauri kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kupata direction kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wakaanza kuangalia nyuma. Bwana asifiwe. Sababu tunaambiwa wakafanya ndama huko Horeb. Kwa hivyo wakatengeneza ndama, wakaanza kuisujudia sanamu. Wametengeneza sanamu na wakaanza kusujudia hiyo sanamu. Bwana asifiwe. Kutengeneza sanamu na kuisujudia. Nani aliwafunza kusujudia sanamu? Bwana asifiwe. Sababu mafunzo ambao wamepata, hata wakisikia kuhusu Abraham, hakuna familia yao mahali walikuwa wanasujudia sanamu. Bwana apewe sifa. Lakini sanamu zilikuwa zinasujudiwa kule Misri. Bwana asifiwe. Na wao walikuwa Misri miaka hiyo yote 400 years. Bwana asifiwe. Kwa hiyo walikuwa wamezoea mambo yale wameona Misri. Na hata wakitengeneza ndama wanatengeneza sanamu kama ya kule tu wametoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanaleta kile waliacha kule ndio wanakuja kufanya hapa. Na hapa sio pa kuabudu sanamu, hapa ni pa kuongozwa na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wakiwa na dakika zao chache za kujifanyia, kujiongoza, wanatengeza, the first thing ni kutengeneza sanamu kufanana na kule wametoka. Bwana apewe sifa. Na ndio wengi wetu hata katika hii safari ya Roho Mtakatifu, badala tutende tufanane na Roho, tunaanza kufanana na mahali tulitoka. Kuria ndarere twekaga uguo. Bwana asifiwe. Ti uguo wi thĩinĩ wa Roho. Bwana asifiwe. Hijalishi uliona kukifanywa nini, tamaduni hijalishi ilifanyika nini, ukiwa kwa Roho ni tofauti. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wao wakafanya ndama. Nakumbuka na najua, I'm sure, sababu Misri inasemekana walikuwa na miungu mingi zaidi, walikuwa na karibu miungu ya kila kitu. Bwana apewe sifa. Wako na miungu mingi sana, na najua hata wakiangalia wana wa Israeli walikuwa wanashindwa, nyinyi mnaabuduaje Mungu mmoja tu? Sababu wao walikuwa na miungu mingi, na labda wanaona wao ni tajiri sababu miungu yao ni mingi. Bwana asifiwe. And I'm sure kwa hiyo miungu yao lazima kuwe na miungu ilikuwa inafanana na ng'ombe kama hii walitengeneza. Mtu angalie, atafute mahali. Bwana, I'm sure labda kwa hiyo yote lazima kulikuwa na moja, sababu nimeshaona kwa picha hata kuna zile kama mbwa kama nini, kuna nyingi zaidi. Bwana apewe sifa. Na sasa wametengeneza mfano sanamu inafanana na kama kule walitoka. Bwana asifiwe. Na ndio unaona sisi ambao tunatembea kwa Roho lazima tushike Roho mkono atuongoze, sababu kumbuka Kristo ndiye anatuongoza kupitia Roho wake Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na ndiye anatufungulia njia zake. Na kumbuka tukiwa mbele yake mfalme wa wafalme, lazima tuweke kujua kwetu chini, yeye aongoze. Bwana apewe sifa. Wana wa Israeli sasa wako na Musa hayuko. Kumbuka yeye ndiye alikuwa anawaambia sasa tunafanya. Sasa leo ni kuondoka, tunaondoka Misri. Haya, leo tunafanya hivi. Naye Musa alikuwa anaambia Aaron. Naye Aaron anaambia watu vile Musa amesema. Naye ili Musa anene alikuwa anangoja kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Aaron akiwanenea, hiyo sauti wanasikia sio ya Aaron, imetoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama Mungu kwao, sababu kila neno wanawapatia imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na sasa every step walikuwa wanachukua ni Mungu anawaongoza. Sasa imefika mahali Musa hayuko karibu, yuko mlimani. Hawana wa kuwaambia wafanye nini. Bwana apewe sifa. So what do they do? Wanatenda sawa sawa na yale mambo yalikuwa yanafanyika kule wametoka Misri. Bwana apewe sifa. Hebu ndugu na dada, tusichanganye roho na yale mambo ambayo tumekuwa tukifanya pale mbeleni, na tuiite werevu wetu. Bwana apewe sifa. Ati wakaubadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla majani. Kwa hivyo ule Mungu aliwaokoa, sasa wamemfananisha na ng'ombe ambao hukula majani. Bwana asifiwe.
Kwa nini? Because at this moment hawajasikia sauti. Sasa wameanza kufuata kile kiko kwa storage yao. Kile iko, unajua hata wewe kuna mambo iko kwa bank yako ya akili. Kuna yale mambo uliona na umeshasikia, ulikuwa mdogo, umekuwa ukiona, umekuwa ukisikia. Kwa hivyo kuna mambo umestore ndani yako. Na ikifika mahali ukose kusikia ya Mungu, ile iko ndani sasa ndio itaanza kuongoza. Bwana apewe sifa. Na hapo ni dangerous kwetu kama Wakristo, sababu mara mingi hivyo ndivyo tunapotea na kutoka kwa njia zake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona hawa wana wa Israeli ambao walikuwa wametolewa Misri, ilibidi Mungu awatembeze jangwani for 40 years until hiyo generation yote ilikuwa Misri ikwishe. Bwana asifiwe. Sababu hawangeendelea kutembea na Mungu wakiwa bado na watu ambao mafikira yao ni ya kule wametoka. Bwana asifiwe. Now, and you can see ni rahisi sana Mungu kungojea generation ipite ndiye afanye kazi na the next one. Bwana asifiwe. So if we are not careful, Mungu anaweza ngoja generation fulani imeona vitu fulani kwanza ipite afanye na generation nyingine. Sababu kwa hii nyumba kuna generation ya watu hawajui kitu kingine isipokuwa Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Chukua watoto wote wale wamezaliwa, hawajui vile ufanywa kwingine. Bwana asifiwe. Hawajui vile ufanywa mahali pengine. Wao wanajua damu ya Kristo, wanajua kukemea kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na that's a dangerous generation kwa ufalme wa shetani. Bwana asifiwe. Sababu wao hawatafika mahali waseme hivi ndivyo niliona wazee wakifanya. Wao wameona Roho akitenda. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona hii generation ilitoka Misri hawangeangusha kuta za Jericho. Bwana asifiwe. Wao walipofika waliogopa, na ndio wakapelekwa jangwani 40 years. Mungu anangoja tu masaa iende. Watu wanasema Gaiathireko. Mungu alienda, anangojea generation hiyo kwanza ipite, sababu haezi angusha ukuta na watu ambao mafikira yao ni ya sanamu. Bwana asifiwe. Watu ambao kazi yao ni ya vile waliona utamaduni, huna humekaga. Bwana apewe sifa. Sababu hiyo generation ilipoisha, wale wengine ambao sasa waliongozwa na Joshua, Bwana asifiwe, kuangusha Jericho ilikuwa rahisi. Bwana apewe sifa. Kile kilishinda wazazi wao, wao waliangusha. Kile wazazi wao waliogopa, wao hawakuogopa. Bwana asifiwe. Wao walipokea baraka zote zile ziliambiliwa wazazi wao, sababu wazazi hawakuamini. Na imani yetu inapingwa na nini? Na yale mambo tunajua kutoka kule tumetoka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, tunapotembea ndani ya Roho ni tusahau yale tunajua. Bwana asifiwe. Sahau ujuzi wa zamani, wachana nayo. Hebu taka kusikia ama taka kujua ni nini anatuambia dakika hii, ni wapi anatuelekeza dakika hii. Bwana asifiwe. Sababu tukifuata kile anatuambia na tutende vile anatuambia, hakika tutapokea kile anataka tupokee. Bwana apewe sifa. Na wale tunaona waliangusha Jericho, mambo ya Umisri hawakuwa wanajua. Wale walizaliwa jangwani. Bwana asifiwe. Walizaliwa na wakawa watu wazima. 40 years ni kumaanisha mtoto amezaliwa na amekuwa mtu mzima. Bwana asifiwe. Huyo alipoenda sasa kuchukua Jericho, huyo hata hajui Pharaoh ni nani. Hizo ni stories za wale watu walikuwa. Yeye kile ameona ni yale Mungu amekuwa akitenda wakiwa jangwani. Bwana asifiwe. Yeye ameona huyu Mungu anatuongoza mchana, anatuongoza usiku. Huyu Mungu anatutendea, anatuokoa kutokana na hii na hii. Bwana apewe sifa. Wao ndio walienda na wakachukua Jericho. Bwana asifiwe. Ati wakamsahau Mungu mwokozi wao aliyetenda makuu katika Misri. Walisahau Mungu mwokozi wao aliyetenda makuu katika Misri. Bwana asifiwe. Na ukiangalia hata Kristo alipokuja na akashika mitume mikono na kuanza kutembea na mitume, jambo moja ilibidi mitume wasahau vile vitu zilikuwa zinafanywa mbeleni. Bwana asifiwe.
Kama wewe ni mvuvi wa samaki, unajua kuvua samaki, unajua vile uendelea. Lakini Yesu alipoingia, ilibidi Petro aweke hiyo kando. Toa ujuzi wako. Usiseme ulikuwa hapo usiku mzima. Bwana asifiwe. Sikupata samaki. We nyamaza, we fuata vile nakwambia. Na alipofuata vile Yesu alimwambia, wakashika samaki wengi. Bwana apewe sifa. So wakati walitembea na Yesu, kumbuka kwamba mambo mengi ambayo Yesu alitenda sio mambo mitume walikuwa wanatarajia. Bwana asifiwe. Na hata ikifika mahali mitume wanamwambia, wewe tuitishe moto kutoka mbinguni tuwachome kama Elijah alivyofanya. Bwana apewe sifa. Anasema hapana. That is not the spirit iko ndani yetu. Bwana asifiwe. So wakati tunatembea na Roho, tunafaa kuwa tayari kuondoa kile sisi tunajua, kuondoa kile tumeona ikifanyika. Tujue kwamba kile tunatarajia kuona ni mpya kila siku. Kile ambao atatenda leo ni mpya kwa macho yetu. Hebu roho zetu ziwe na hiyo tarajio ndani. Every time you expect from God, expect something new. Don't expect that sababu hata ndio inazuia maombi yetu na ndio inafanya hata wengine wetu tuogope kuombea mambo fulani. Sababu unaogopa kuitisha hii, sababu miaka mingi familia yenu imekuwa hivyo. Kwa hivyo huoni kama inaweza badilika siku ya leo. Bwana asifiwe. Hivyo tumekuwa hivi hizi miaka yote, ama nimekuwa kipofu miaka mingi, au nimekuwa mlemavu miaka mingi. Bwana apewe sifa. Nakumbuka Kristo alipoingia, vifungo ambavyo vilikuwa ni vya miaka mingi aliviondoa na dakika. Bwana asifiwe. He spoke. Na hata kama ni mtu alikuwa mlemavu miaka ngapi, anatembea. Awe ni mfu, anaamka. Bwana apewe sifa. Hebu tutembee renewed ndani yetu na Roho wa Mungu, tukijua kwamba yale tunaenda kutenda ama yale anatenda ndani yetu sio mambo tumeshaona mbeleni, ni mengine mapya na ni makuu. Bwana apewe sifa. Sababu hata Kristo akiongea na mitume aliwaambia, endeni na makubwa kuliko ile mimi nimetenda nyinyi mtatenda. Bwana asifiwe. Which means kile walikuwa waende watende sio ile hata waliona Kristo akitenda, ni zaidi ya ile walimuona akitenda. Bwana asifiwe. Lakini sababu ya kuzoea kwetu tuko like, tuliona Yesu akiponya ukoma, aliponya labda mtu uko hivi na uko hivi. Sasa hiyo ndio inakuwa yale mambo tu unaweza kuombea. Ukiona ingine inaitwa jina ambayo haujasikia tena, hiyo unaogopa. Unaenda daktari unasema nini? Unakimbia kwa daktari kwa hiyo. Lakini hauelewi ya kwamba hata hiyo ni kubwa, hata iwe kubwa namna gani, kupitia Kristo itainama. Bwana apewe sifa. Umesoma mpaka?
24, 23.
Bado kidogo. So akasema ya kuwa atawaangamiza kama Musa mteule wake asingelisimama mbele yake kama mahali palipobomoka, ili aigeuze hasira yake asije akawaharibu. Kwa hivyo Bwana hata alikuwa tayari kuwamaliza wana wa Israeli sababu hawakumwamini. Kila anapowaambia hawaamini. Kila anapojaribu kuwaokoa hawafuati. Kila anapojaribu kuwainua wanajirudisha chini. Na ni rahisi sana kwao kusahau matendo yake. Bwana apewe sifa. Ndugu na dada, hebu tusisahau matendo yake Mwenyezi Mungu. Don't forget kile Bwana anatenda. Usisahau yale makubwa ambayo Mungu anatenda katika maisha yako. Na kule kote unaenda, hebu shikilia ya kwamba wewe ni mshindi katika yote. Bwana asifiwe. Umeitwa mshindi. Hebu sikiza kile amekuita na ufuate hiyo. Usisikize vile uliambiwa na watu wenu. Bwana asifiwe. Kuna ule aliitwa Kerimo, kuna ule aliitwa hii jina, kuna ule aliambiwa wewe hautaweza, wewe hata nyinyi hamwezi, nyumba yenu mko hivi. Bwana asifiwe. Usisikie hiyo. Sikia ile Roho amekuambia kukuhusu wewe. Bwana asifiwe. Sababu hiyo ndio itadetermine vile utaweza kuenenda katika hii safari. Bwana asifiwe. Na ukiangalia hata mitume walipokuwa na Kristo hawakujaribu kuweka hekima yao mbele ya Kristo. Alipokuwa akiwaambia hawakujaribu Kuweka yao mbele yake. Bwana asifiwe. Sababu yeye njia zake ni tofauti. Hebu fikiria tukiwa hapa tukisema dakika hii, hebu hawa watu wako hapa wako na njaa, hebu tutafute pale, lete soda na mandazi watu wakule washibe. Bwana asifiwe. Kuna mtu atasimama na bairo aanze 1 2 3 4 5, apige hesabu 2 4 hivyo, aanze kuhesabu watu, aseme hizi naona ni kama zitatosha. Kidogo tunaangalia, alafu sasa kuingia kwa mfuko kuona zimefika ngapi, hizi zitatosha. Haya, twende tukanunue. Bwana apewe sifa. Kumbuka Kristo, wakati watu 5,000 walikuwa na njaa na kukaulizwa ni nini, nyinyi mko na nini? Wakasema tuko na samaki 2 na mikate 5. Alichukua hiyo akaibariki, kisha akawalisha watu 5,000. Bwana asifiwe. Hakuna mtu alitarajia hiyo jambo. Bwana asifiwe. Alitenda jambo ambalo haikutarajiwa na yoyote yule. Na ndio nasema kama wana wa Mungu tunafaa kutembea tukijua mambo yale ambayo Kristo ama Roho atatenda ndani yetu ni mambo hata sisi hatutarajii. Bwana asifiwe. Hata kama kumekaa namna gani kwa nyumba yako miaka ngapi, anatenda jambo hautarajii. Bwana asifiwe. Na akitenda ni siku moja tu, ulikuwa hivi kidogo, inasemekana nyumba yako imebadilika, amekuchange, maisha yako imebadilika. Bwana asifiwe. Na sio lazima aulize mtu huyu ni muokoe ama nimsaidie au nisimsaidie. Akija kwako ni kubadilisha na dakika moja. Bwana asifiwe. Ili wewe uendelee na kumsifu na kuinua jina lake na kuambia watu matendo yake mema. Bwana asifiwe. Kwa nini anakutendea? Kwa sababu ya jina lake. Amekuokoa, wewe ni wake, na anatenda ndani yako kwa ajili ya jina lake. Bwana apewe sifa. Lakini mara mingi sisi hutenda kinyume. Tunajaribu kuweka ujuzi wetu mbele ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ukiona tunaenda kutenda, tunataka kufanya kitu fulani, tunaweka ujuzi wetu mbele. Mimi naelewa hivi, mimi najua hivi. Hebu tuondoe siku ya leo. Bwana asifiwe. Tujue kwamba tumeshikwa mkono naye, wacha yeye atuongoze. Wana wa Israeli walipoweka ujuzi wao walitengeza ndama. Bwana asifiwe. Walipoweka akili yao, akili yao iliambiwa turudi Misri. Bwana asifiwe. Walipoanza kujiongoza wenyewe, hawakujiongoza kwenda kule Mungu anawaelekeza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukumbuke ya kwamba yeye ndiye anatuelekeza, sio sisi tunajielekeza. Bwana apewe sifa. Sio sisi tunatengeneza, bali yeye ndiye anatengeneza. Kwa hivyo kila uliona zamani usiweke mbele yako. Bwana asifiwe. In fact, tunaweza isema hivi, ikiwa unaanza kufanya mambo yako ya utamaduni ya zamani, basi ni kumaanisha hauelekei kwa Mungu, unaelekea kule ulitoka. Bwana asifiwe. Ukiwa uko katika safari unaenda Mombasa, utaanza kuenda kidogo, umefika mahali unaona City Center, fike mahali uone Nyayo Stadium, uendelee, utafika mahali uone airport iko upande ile, labda uende uone Machakos mahali fulani. Bwana apewe sifa. Wakati uko safarini unaenda Mombasa, lakini ikifika mahali uangalie nje, uanze kuona ndio ile Nyayo Stadium tena kidogo, naona pale ni Aga Khan, hii ni Muthaiga, ni Ruaka urathie ti Mombasa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa wana wa Israel, the moment Musa alienda, sababu unajua sio kila mtu alikuwa anaongoza. Kuna wale walikuwa hapo wanaongoza, wengine ni kufuata vile wazee wao wamesema. So ikiwa okorwo kwari na muthuri mugi hau aikarite thĩ ũguo rĩ, aangalie aone bahari ya Shamu imefunguka, tumepita, adui wamefunikwa, wameisha. Huku tunaenda, Mungu ametupatia hata maji, Bwana yuko pamoja nasi. Kisha akae aone Musa amepanda mlimani, hapa tumeambiwa tungojee kidogo, aone pale mbele ndama. Bwana asifiwe. Sanamu imewekwa pale mbele. Hapo sasa ni unajua tika na turathie, ni gũcoka tũracoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama kungekuwa na mtu ako na hekima aone hiyo ndama, angeelewa at once tumekosa hii, sasa sio safari ya Mungu. Bwana asifiwe. Sababu ile tuliacha kule nyuma na sasa ndio iko mbele yetu, Na kama tutafuata kile tuliacha nyuma, basi ni kurudi tunarudi kule tumetoka. Bwana apewe sifa. Tweka ũrĩa twekaga, Bwana asifiwe. Nĩ gũcoka tũracoka kũrĩa twarĩ. Ni kuleta tunaleta kile ilikuwa yetu ya zamani na tunaanza kuiabudu tena. Bwana asifiwe. Hebu tuache Roho atuongoze. Tuache atuambie wakati na dakika na masaa. Na tukifuata wakati na dakika na masaa yake Roho wake, Roho Mtakatifu, tutaona mambo makubwa. Lakini tukifuata hekima yetu, ndugu na dada, tutaanza kuchonga sanamu zile tuliacha nyuma. Tutaanza kufuata hekima yetu ya zamani, na hekima yetu ya zamani itatupeleka kule tulitoka. Sasa hii Mombasa sasa ni utaanza kuona Aga Khan na Muthaiga tena kidogo, ndio ile Two Rivers. Wewe unajua Mombasa siku hizi imebadilika aje? Unafika pale unasikia matatu town town, unashindwa ai kaigoko kwa huanete Ruaka atia. Na hata mtu anakuangalia, unaona mtu anakugongea dirisha kwa gari, kaile washoka. Na wewe unaona ni mwone Mombasa uradhi. Bwana asifiwe. Hebu tujichunge, tuache Roho atuongoze. Na hakika akituongoza tutafika mahali anataka tufike. Bwana asifiwe. Hii yote anatutendea, yeye ndio mjenzi. Bwana asifiwe. Yeye ndiye anajua ni wapi, alijua amewatoa Misri, anawapeleka Kanaan. Kwa hivyo ni mpango wake Mungu vile atawafikisha. Hata wao hawakubidi waanze kuchanga ati hebu tuchange pesa sababu sisi ni wengi na tunaenda safari ndefu. All expenses were paid. Bwana asifiwe. Kile mtakula, kile mtakunywa, hiyo yote ilikuwa ni juu ya Mungu. Bwana asifiwe. Haikuwa wao tena waanze kushughulika ni nini, tutatoa wapi pesa ama tutafute wafadhili ili wa sponsor hii safari yetu. Bwana asifiwe. Ni Mungu amepanga, kwa hivyo ni yeye atawapatia hata chakula njiani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anajua. Na sisi pia kila mmoja wetu katika safari yetu ni yeye anatuongoza. Mtu akusaidie asikusaidie, mtu awe upande wako awe kinyume nawe, safari ni Mungu amekukatia uende. Hebu shika Roho mkono ufikishwe kule anakuongoza. Bwana apewe sifa, sababu yeye ndiye anajua ni wapi anakuelekeza. Bwana asifiwe. Na sababu ni yeye anatengeneza njia yako, ni yeye anakuongoza. Hebu kuwa patient akufikishe mahali anakufikisha. Bwana apewe sifa. Na ukumbuke kwamba akishamaliza kazi ndani yako, yeye ndiye ataangalie aseme imefika mwisho. It is finished. It is good. Kumbuka alipokuwa akiumba mbingu na nchi, aliangalia na akaona it was good, na akaenda kwa the next. Alipomaliza kujenga aliona it is good. Bwana apewe sifa. Na the same katika maisha yetu, chochote kile anatengeneza, yeye ndiye ataangalie aseme it is good. Bwana asifiwe. Sio sisi. Because mara mingi kama Wakristo imefika wakati sisi ndio tunajitengenezea, na sisi ndio tunaangalia, na sisi ndio tunasema it is good. Bwana asifiwe. Mungu ametutuma, lakini tunajitengenezea sisi, tunasema it is good. Bwana asifiwe. Hawa walipotengeneza hii ndama waliiangalia na wakaona it is good. Bwana asifiwe. Waliona ni kazi nzuri, waliona wamefaulu, wamefanya kitu kizuri, lakini ni kizuri machoni pao, lakini chukizo machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Inawafurahisha, ni hekima yao, lakini ni chukizo machoni pa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Sio kusema sababu umefanikiwa kuifanya na umeifanya na njia ambayo wewe umefurahia, imefurahisha Mungu pia. Bwana apewe sifa. Na ndio tu katika hii safari tunafaa kuwa very careful every step that we take. Usiangalie kama imefurahisha watu, angalia kama imefurahisha Mungu. Kila jambo maishani mwako angalia kama imefurahisha Mungu, sio kama imefurahisha watu. Hii ilifurahisha watu Misri, I mean hawa wana wa Israeli. Kuna wale walifurahia walipoona imetokea, sababu finally waliona kitu familiar in the desert. Sanamu ambayo labda hawajaiona siku nyingi tena, ilikaa kama nyumbani kwa wengine, sababu kule wametoka ndio zimejaa. Bwana apewe sifa. But mbele ya macho ya Mungu ni chukizo. Unaweza succeed na kufanya jambo ambalo uliona zamani katika njia ya roho, na wewe uone imefanikiwa ni nzuri, lakini machoni pa Mungu ni chukizo. Bwana apewe sifa.
Zamani ilikuwa inafanywa, hebu tufanye, tumefanya vile tulifanya zamani na imesucceed. Machoni pa Mungu ni chukizo, sababu hataki tutembee na njia kama hiyo. Bwana asifiwe. Yeye anataka tutembee kwa imani, tumemshika mkono. Bwana asifiwe. Tayari kuona mambo ya ajabu ambayo hatukuona jana. Bwana apewe sifa. So kumbukeni, it is not kufanya jambo iwe nzuri machoni petu kama wanadamu. Ni tufanye mambo iwe mazuri machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Ni yeye anajua mahali anatuelekeza. Ni yeye anajua mahali anataka tufike. Akisema ni nzuri, furahia, enda the next step. Na akisema hii ni nzuri, furahia, enda the next step. Bwana apewe sifa. Ukiona amesifu na ameshuka, amesema ni nzuri, furahia, enda the next step. Bwana apewe sifa. Usiseme hiyo sifa ilikuwa ni nzuri sababu tulikuwa tumelipa watu fulani wakuje wacheze band, tulikuwa tumeleta watu fulani hii group, hawa Zangalewa walikuwa hapa, hata watoto walifurahia sana wakati walikuwa wanarukaruka na hizo tumbo zao kubwa. Bwana asifiwe. Na rangi za white hapa. Wamerukaruka hapa kwa madhabahu na watoto walishangilia. Hata hakuna mtoto alikuwa na wendi huko, wote walikuwa hapa. Bwana asifiwe. Niliona hata wamama wakicheka meno zikaonekana huko. Tulikuwa tumelipa wengine pia walikuja, walikuwa wanatuchezea hii na hii na hii. Hiyo sifa ilikuwa nzuri, lakini machoni pa Mungu ni chukizo. Bwana asifiwe. Imebadilisha nyumba yangu imekuwa nini? Bwana asifiwe. Lakini kuna sifa itachezwa na bandi ya mtu mmoja. Mtu mmoja ndio hiyo bandi, yeye ndio gitaa, yeye ndio piano, yeye ndio kila kitu. Bwana asifiwe. Lakini hiyo sifa imemgusa Mungu na hiyo imemfurahisha. Bwana asifiwe. So ndugu na dada, it is not what pleases man, it is what pleases God. Bwana asifiwe. Kwa hii safari yetu, na hakika tutafika mahali anataka tufike. Tutaona miujiza, tutaona maajabu, tukiacha yeye awe architect, yeye ndiye achore mpango na atuongoze. Bwana asifiwe. Sababu sisi wenyewe hatujui. Sisi huenda na vile watu wanasema. Hao watu walipoanza kutengeneza hii ndama, I'm sure walianza kuulizana, haya tufanye nini? Mwingine akatokea na idea, ama tufanye hivi, ama tufanye hivi. Ikaanza kuwa sasa kila mtu anachangia yale mambo tutakayoyatenda. Na walipochangia wote wakakubaliana. Bwana asifiwe. Na walipokubaliana wakateka step na wakafanya. Na walipoifanya wakaishangilia. Kumbuka hakuna shauri ya Mungu hata moja imeshashuka katikati yao. Bwana asifiwe. God had not spoken. Katika hii mpango yao yote Mungu hajanena. Bwana asifiwe. Na walipoona hivyo wanachukua sasa step nyingine. Kidogo hata labda waanze sasa hata kuabudu hiyo sanamu. So many steps Mungu hajazungumza nao, lakini to them it was an achievement. Bwana asifiwe. Lakini machoni pa Mungu ilikuwa chukizo, na Mungu alikuwa ameshuka awaangamize. Bwana asifiwe. Alikuwa ameshuka awaangamize, isipokuwa ni Musa alisimama mbele na aka-intercede hawa watu wasimalizwe. Mungu alikuwa tayari kuendelea na mtu mmoja aangamize Israeli nzima, aendelee na mtu mmoja, afanye taifa kutoka kwa huyo mmoja. Bwana apewe sifa. Na kwa Mungu ilikuwa ni angetenda. Bwana asifiwe. Lakini na hawa watu tunaona hawakumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Musa lakini akasimamisha hiyo hasira ilikuwa ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu tupendeze Mungu wetu. Be aware wakati unapotoka na unaporudi, yale unatenda. Hatutembei kama vile tulitembea kule tulikuwa. Sasa tunatembea under the leadership and guidance wa Roho Mtakatifu. Msikize, mfuate na utaona matunda. Tufike hapo kwa leo na Bwana.